Ni uamuzi sahihi. Sasa hivi wewe ukimtoa Mzamiru unaingia na mchezaji gani? Hapa ndani yani ukitafuta kiungo mwenye experience kubwa ya mashindano, yani unapokuwa na mchezaji kama Mzamiru Yassin, ni sawa sawa umeenda kumchukua mchezaji Ivory Coast au wapi au wapi, yani professional player. Ukitaka mchezaji mwenye performance kama ya Mzamiru Yassin, maana yake utoke nje, sio hapa ndani. Nitajie namba 6 anayeweza kucheza kama yani kwa uzoefu, kwa experience kubwa kimataifa. Umeelewa?
Yusuf Kagoma.
Yusuf Kagoma anaweza akakupa kitu anachokupa Mzamiru kimataifa. Yaani National amekasirika, wanataka vyao. Yaani yule Yusuf Kagoma yule atie mguu. Yaani arudi Yeng pale kachachamaa katikati ya dimba. Hafsa amechachamaa, Ema Moshu wamechachamaa, yani wanataka vyao. Kina Mukwena wale wamechachamaa, Alende wamechachamaa katikati. Wewe umtie huyu Kagoma. Huyu Kagoma anakuja Simba pale kwa ajili ya ligi na kupata experience. Lakini Mzamiru ni mchezaji ambaye tayari ameshapevuka. Umeelewa? Kwa hiyo Simba kumpa miaka miwili ni sahihi. Umeelewa? Ukija swala la thank you ya Inonga, Inonga kupewa thank you ni sahihi. Kwa sababu sasa hivi tunasafisha nini timu? Mamluki yote waliotumika katika kusababisha Simba tufanye vibaya misimu yote miwili mitatu hii. Tunasafisha. Umeelewa? Inonga ana hujuma nyingi sana ndani ya Simba, especially kwenye goli 5, mechi na Prison humo umemuona. Mpira unarushwa, Samson Mbangula anautuliza, yeye anaanguka chini, anakaa chini, Samson Mbangula anaenda kufunga. Mechi na Yanga hii ya juzi hapa kajivunja, kakaa chini, katolewa, anaingizwa dogo, anaenda kusababisha penalti. Goli 5 zile wanachochea naye na Manula. Oya bado sijaona. Tunaongezwa tu magoli. Lakini akienda huko akija anacheza performance nyingine, akienda kwao Kongo anacheza performance nyingine. Ndio maana watu wakaamua wamflash. Tumemtengeneza jina. Umeelewa? Wakati anacheza kwao kule DC Motema Pembe, si timu gani? Alikuwa hata kuitwa timu ya taifa haitwi. Kaja Simba hapa kaitwa timu ya taifa, anacheza timu ya taifa. Lakini shukrani na anakuja anaihujumu nini? Anaihujumu timu. Sasa mchezaji kama huyu unabaki naye wa nini? Mimi ule kuondoka wala siwalaumu viongozi wa Simba. Thanks Mangungu, thanks try again, thanks more. Jose Luis Miquissone, hela anayolipwa ni kubwa kuliko kitu anachokitoa ndani ya Simba. Analipwa milioni 52 kwa mwezi. Alafu kitu anachotoa hata cha milioni 5 akifiki. Mchezaji wa milioni 5 hawezi akakupa kitu kama kile. Leo mtu kama Chasambi analipwa milioni 7 sijui 8. Anakupa kitu kikubwa kuliko mtu anayelipwa milioni 52. Let's go, ondoka. Hatuangalii ulifanya nini, tunaangalia unafanya nini. Umeelewa? Kwa hiyo sense za Simba fresh. Kennedy Juma sense yake no doubt. Kila mtu anafahamu. Katuchomesha Mapinduzi, tumekosa kombe, katoa assist kwa ndugu yake kwenye timu yake ya nani yani ya Singida. Kaja tena katufungisha, katusababisha tunashika nafasi ya tatu. Hivi ile mechi kama matokeo na Namungo angeisha vile vile 2-1. Simba angeshika nafasi ya tatu. Ina maana yeye ndo katusababisha tuende shirikisho.
Mechi nyingine huko kuna mechi nyingine mkadraw huko nyuma.
Kaenda kafunga goli. Nani? Kwani sisi na Azam tumetie point. Hivi tungeshinda ile mechi tungetie point na Azam. Ina maana tungekuwa point 2 juu. Kwa hiyo yeye ndo alosababisha ile mechi tutoe sare, kwa sababu mechi ilikuwa mpira ushaisha dakika 94.
Mngeifunga Yanga mechi mbili.
Umeelewa? Nani?
Yanga.
Si ndio hao wote? Kwani nani? Si Inonga? Si Manula? Sasa wewe akipewa sense hao mwana Simba unanungunika nini?
Kwa hiyo unatamani Manula pia umuhusu.
Hey, unakaa nayo nini sasa?
Manula.
Sisi hatujafungwa goli 5 na Yanga miaka 55 imepita. Tangu 68 ndo Yanga atufunga sisi goli 5. 68. Leo Yanga anakuja kutufunga goli 5 juzi. Wewe unafikiri kelele tunazopiga ndogo? Sasa unakaa naye nini yule? Golikipa afungwa goli 5 afu uendelee kukaa naye.
Goli gani la Manula kwenye zile tano?
Sisi tunajumlisha zote tu. Umeelewa?
Saido kwa kumalizia.
Saido naye vile vile akili inataka, umri unafanya nini? Umeelewa? Yaani akili inataka, mwili unafanya nini? Unakataa. Saido umri nao ushafanya nini? Ushasogea. Na miaka sasa hivi takriban 39 anaitafuta 40 na. Kwa hiyo sio mchezaji sasa hivi wa kumtegemea kwa hii timu ya Simba inayokuja. Wewe angalia sajili zinazokuja Simba, hakuna mchezaji mwenye miaka 25 kwenda juu. Ni 25 kurudi wapi? Chini. Ukimzungumzia Joshua miaka 22. Ukimzungumzia kina Chasambi wale wote, kina Stanis, kina Karabaka wote ni miaka 22 20. Umeelewa? Ukimzungumzia Tambe Mwape miaka 24. Kwa wachezaji wote wanaokuja ni wadogo. Mpanzu miaka 23. Umeelewa? Yule Mnigeria miaka 22. Kuna kiungo mkabaji mwingine anakuja miaka 22. Kwa hiyo hakuna mchezaji anayesajiliwa mwenye umri mkubwa. Mkubwa pale anatakiwa awe Chama tu kwa ajili ya kuwa coach mle ndani.
Waonye Yanga kwenye ligi ya mabingwa. Waonye Yanga.
Kuwaonya waende na nguvu ile ile walioenda nayo mwaka huu. Wakilegea tu inawezekana mechi ya kwanza ya pili nyumbani.
Yanga. Yanga.
Vilabu vimejipanga sana msimu huu. Hasa hizi timu ndogo ndogo zote zimewekeza, timu nyingi zimewekeza.
Yanga.
Kina APR wamewekeza, watu wote wamewekeza.
Yanga anataka nusu finali.
Wajikaze. Nusu finali ujikaze shehe. Ukitaka mtoto mwanamke atakuwa afunge kibwebwe. Unaelewa? Uwezo ukapata mtoto bila kufunga kibwebwe. Baba afunge kibwebwe, mama afunge kibwebwe. Ndio mtoto anapatikana. Kwa hiyo na wao wakitaka nusu finali wafunge kibwebwe. Umeelewa? Na ule ujinga ujinga wao waache ule, unafungwa, wewe unalizika tu. Unashinda goli linakataliwa unalizika. Mfuate refa. Nenda kalete utata mpaka refa aende kwenye VAR. Kuna vitu vingi anatakiwa Yanga ajifunze. Umeelewa?
Asante.
Mayele alishindwa kumzuia.
Kila biashara.
Mpira biashara, kwani yule Mayele alikuwa nani? Ilikuwa sio biashara.
Wamefanya biashara.
Kafanya nani?
Yeah.
Mayele kauzwa na Yanga. Walipata shilingi ngapi? Ya kiongozi gani wa Yanga kajitokeza kukwambia bwana Mayele tumemuuza kiasi kadhaa? Mayele kauzwa na bosi wake uko wapi? Wote wale, yani Kibangala, Juma Shabani, wote mabosi wao ni huyu. Umeelewa? Aliyetoka kundini alikuwa Moroko. Umeona bosi kaja kuchukua na mwingine alobaki. Lomalisa. Umeelewa?
Kwamba
Ndio amepiga magoti Yanga, ndio huyo Lomalisa sasa hivi wanambembeleza abaki baada ya kuona amepigwa bani ya kusajiliwa, amembembeleza Lomalisa abaki. Lakini naye bosi alikuwa anataka achukue apeleke Saudi Arabia huyo. Umeelewa?
wanasema wana Shadrack Boko.
Kwa hiyo Chama katajwa sana misimu yote aliyokuwepo nini? Aliyokuwepo Simba. Lakini mwisho wa siku anachezea nini? Simba. Chama aondoke, Chama na Simba, Simba na Chama.
Chama na Simba Simba.
Chama atacheza Simba mpaka na mkongoja hiyo. Na ukimwona Chama kaondoka nchi achezee timu yoyote.
Watu wanasema Chama ni mkubwa kuliko Simba.
Nani?
Watu.
Hivi timu inaweza ikawa ndogo kuliko mchezaji? Kaondoka Cristiano Ronaldo Manchester, akaenda Real Madrid, kufika Real Madrid akawa mkubwa. Tena aliwavuta mpaka watu, aliwafanya Watanzania waipende Real Madrid. Na ndo kaisababisha kuipa Real Madrid makombe ya klabu bingwa mara tatu mfululizo, kaeka historia ambayo haijawahi kuwekwa. Akaondoka pale Real Madrid. Sasa hivi haipo, kuna Vinicius Junior sasa hivi. Kuna Mbappe naye kafanya nini? Kaingia. Yaani ndio mpira ulivyo.
Sasa mbona mnaogopa kumwachia?
Umeelewa? Tatizo hata kama huyo mfano Cristiano Ronaldo kama angetaka kwenda Barcelona wangemwachia. Hata Real Madrid asingekubali. Walifanya hivyo Barcelona, walifanya mistake akatoka Barcelona, Luis Figo akaja wapi Real Madrid. Mpaka leo hicho kitendo hakijawahi kurudiwa pale. Ilitokea fujo ya hatari. Yaani Simba kumwacha Chama ni sawa sawa wewe umemwacha mke chumba hichi, mnaishi nyumba ya kupanga, umemwacha mke chumba hichi. Alafu mabegi yake anayahamisha, wewe unamwambia aende kwao umpe talaka, anatoka pale anaingia chumba cha pili. Wewe utaishi ile nyumba? Yaani usikie kelele huko, anapiga kelele chumba cha pili baada ya kwako. Umeelewa? Kwa hiyo huwezi, yaani Simba, viongozi wa Simba hawawezi kumwacha Chama kwa sababu anahitajika kwenda Yanga. Chama angekuwa hahitaji kwenda popote, Simba wangemruhusu. Hakuna mchezaji mkubwa chini ya nini? Mbele ya nini? Mbele ya Simba. Umeelewa? Lakini kwa sababu Yanga wameanza kelele na wajifanya wanamhitaji Chama, basi mwisho wa siku Simba wanarudi tena nini? Kwa Chama. Chama amerudi amechukua tena miaka miwili kwa sababu ya kelele zao. Wangenyamaza kimya. Yaani kama Bernard Morrison na Simba kimya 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 kimya. Hamna tetesi, kimya kimya. Wanashangaa tu Bernard mwenyewe ndo anatangaza. Eh bwana, mimi ni mchezaji wa Simba. Ndio Yanga anakuja kuzuka hivi. Wanaingia TFF humo ndani. Inakuwaje mmetoa mchezaji wetu? Watu wamefanya mipango taratibu. Sasa wao wanapiga kelele. Na wao ukitaka kujua Chama bado yuko ndani ya Simba, nenda kwenye akaunti ya nini? Ya Chama, kaangalia anavyopost. Akisikia kelele huko anawajibu. Akisikia hichi anawajibu. Wewe umeona kafuta kitu chochote cha Simba pale? Mkataba si wanasema umeisha. Kuna kitu cha Simba alichokifuta?
Lakini sio lazima afute.
Wewe unafikiri Utambe Mwape, huyu Joshua Mutale, huyu Moses Kapumbu kutoka Zambia alofanya mipango, alofanya maongezi na wachezaji ni nani? Yaani Chama aende Zambia akawashawishi wenzie waje Simba. Alafu yeye atoke aende Yanga. Kwa nini asiwashawishi wale waende Yanga?
Ally Kamwe anasema mkiachika, achikeni, acheni vikao.
Nani?
Ally Kamwe.
Yule mtoto mdogo kwenye usemaji.
Nani?
Umeelewa? Alikaa mtoto mdogo sana. Umeelewa? Unajua timu yao sasa hivi haina swaga.
Haina swaga.
Swaga zote sasa hivi ziko Simba. Wewe hivi tangu dirisha lifunguliwe umesikia kuna mtu anayezungumzia Yanga?
Na wanasema Simba ndo kipindi cha usajili.
Ndio nasemaje? Simba Na Yanga nani anayezungumziwa sasa hivi mitandaoni? Ndio kawaida ya Simba. Na hata hiyo klabu bingwa na shirikisho. Umeona klabu bingwa na shirikisho? Unakumbuka ile shirikisho ya 22? Hivi kati ya shirikisho ile na hii na klabu bingwa ipi ilikuwa ya moto? Wakati Simba ametoka kutolewa na Jwaneng Galaxy akashukia shirikisho. Ile shirikisho na klabu bingwa ipi ilikuwa na nguvu? Si shirikisho ndio ilikuwa na nguvu, watu wanaifuatilia shirikisho kwa nini? Wanaifuatilia Simba. Mpaka mdhamini mkuu Total aliacha kudhamini nini? Klabu bingwa akaja kudhamini nini? Shirikisho kule akamwacha 1xBet. Yeye kaja huku kwenye shirikisho.
Sababu ya Simba.
Kwa sababu ya Simba. Kwa nini mashindano ya African Football League timu ziko ngapi? Kwa nini mashindano yaje kufunguliwa Tanzania? Alafu mfunguzi ni Simba. Yaani hiyo FIFA, agizo la FIFA. Wewe unafikiri Simba timu ya mchezo mchezo? Si umeona shirikisho msimu huu? Shirikisho na klabu bingwa. Utaona mashindano yatakayozungumziwa sana ni mashindano gani? Ni shirikisho. Umeelewa? Alipo Simba ndo siku zote kitu kinanoga.
Wanasema mbona hata wao Dube anazungumzwa.
Nani? Dube anamzungumza nani? Huyo Dube Yanga wao wenyewe hela hawana. Lakini Azam alishaweka wazi, leteni dola 300,000 chukueni mchezaji. Wala msihangaike. Umeelewa? Yule mwisho wa siku utaona tu atarudi tena Azam atacheza. Hamna, hawana hela. Hakuna klabu East Africa inaweza katoa dola 300,000 sasa hivi na 50. Yaani yule unataka Azam anataka dola 300,000 na upumbavu. Hiyo milioni 800 ujue. Alafu Dube unampa shilingi ngapi? Yaani pale ukimtaka Dube uandae bilioni. Dube labda umpe milioni 300. Azam wape milioni 700. Hiyo ni bilioni 1.
Bajeti ya Yanga ni bilioni 24.5 msimu huu.
Bilioni 24 kwa kipi? Kwa usajili upi?
Kwa bajeti yao msimu ujao.
Wangedaiwa. Hivyo yani unatakiwa vitu vingine wewe jiongeze, unatakiwa uwe na akili. Wewe bajeti bilioni 23. Alafu bado FIFA wanawadai. Wachezaji mnashindwa kuwalipa mpaka wanaenda kufanya nini? Wewe ushawahi kusikia Simba anadaiwa na FIFA?
Wanasema washalipa.
Ngoja, ushawahi kusikia Simba inadaiwa FIFA? Yaani mchezaji kaenda kule anaidai Simba.
Walikuwa huko nyuma wanadaiwa.
Sasa hivi uwekezaji huu miaka 7 uwekezaji, ushasikia Simba inadaiwa tangu tuanzishe bodi? Sisi tukishindana na mchezaji hajatupa kitu, go ahead, anapoa go ahead, anapoa chake, ondoka. Ndio uongozi bora ulivyo. Lakini wewe Yanga inadaiwa mpaka deni limefikia bilioni 1.4. Unafikiri wachezaji wangapi wanaodai? Na wachezaji wenyewe wa milioni 200, 300, 100, 150. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana uongozi wao sio bora. Mimi ndio maana nilikuwa nashangaa TP Mazembe kaja kwa Yanga kujifunza. Kaja kujifunza nini? Unakuja kujifunza nini? Madeni.
Uendeshaji wa klabu
Kwa madeni.
kisasa, mfumo.
Usasa ndo madeni nakuuliza.
Kichana madeni kuna mfumo.
Yaani vitu vingine vinachekesha. Uwezo ukawa na uongozi wa kisasa afu ukawa na madeni, kwanza unaichafua brand. Haya, angalia sasa hivi wamefungiwa. Afadhali ufungiwe kusajili kwa kuvunja sheria labda za usajili au nini, lakini sio madeni. Yaani unafungiwa kusajili tu kwa sababu hujawalipa wachezaji fulani, kocha anadai sijui nani. Kuna kocha yule aliowaita Yanga mbwa wu wu wu, mnabweka bweka kama majibu tu kama manyani. Mpaka leo Lukuimeli anawadai Yanga. Ndio wao madeni yao yote yamelimbikizwa, imefika bilioni 1 na upumbavu. Hii tunawaambia kweli, wasione kama nawatania. Mimi si jokes. Mimi ninawaeleza tusivichezee hivi vilabu. Hivi vilabu sasa hivi vimepanda nini? Chati. Kwa